Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rehma na amani, tunaendeleza tena na hapa ninazungumzia khamsatu ahlam in raaitaha fil manam fala tukhbir ahadan walau kana mufassirul ahlam. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuna ndoto kama utaziota, ndoto hizi ni hatari sana. Kama utaziota basi haitakiwi umwambie mtu yeyote, hata kama ni yule anayefasiri ndoto. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto huwa zinatokana na sheitani, ndoto mbaya zinatokana na sheitani, lakini ndoto nzuri zinatokana na Allah jalla jalalu. Sasa Mtume akaelekeza, ukiota ndoto mbaya ya kutisha na ndoto ambayo ina maana mbaya, basi usimwambie mtu yeyote. Kinachotakiwa kufanya ujikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sheitani, lakini pia usimwambie mtu yeyote na ufanye istighfari, kujikurubisha kwa Allah jalla jalalu, huenda akakuondolea huo mtihani. Lakini ndoto nzuri akaelekeza, yaweza ukamwambia yule unayempenda, kipenzi chako, unaweza ukamwambia. Ndoto hizi tano, ndugu yangu katika iman, ni ndoto hatari, haitakiwi kumwambia yoyote yule, yatakiwa ukae nazo kimya na utake msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Ya kwanza kabisa ni ru'yatul mayyit ya'khudhu ahadu afradi al-usra wa yadhhab ma, ni kuota mayiti imekuja na inamchukua moja katika watu wa karibu, yani ndugu wa karibu au watu wa karibu yako, marafiki au jamaa, inamchukua na inaondoka naye. Ndoto hii ni ishara mbaya. Wanazuoni wengi wakasema kwamba ndoto hii ni ishara kwamba kupatikana msiba au papatikana majanga makubwa na mitihani mizito mizito. Ukiota ndoto hii ina ishara hiyo, utapata majanga au misiba au matatizo makubwa. Kwa hivyo haitakiwi umwambie mtu yoyote. Mlani shaitani, jikinga kwa Mwenyezi Mungu na shaitani, na kisha ufanye istighfari kwa Allah tabaraka wa taala biidhnillah. Lakini ndoto nambari mbili ni ru'yatu tasaqatatul asnani fil manam, unaota meno yanadondoka usingizini. Ukiota meno yanadondoka, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, wanazuoni wengi wakasema hii ni ishara mbaya, ni ishara ya kupata matatizo, yaweza kuwa misiba au matatizo makubwa ya kifamilia katika familia yako au ndugu zako au jamaa zako wa karibu au wewe mwenyewe pia. Kwa hivyo ndoto hii si nzuri, inatakiwa ujikinge kwa Mwenyezi Mungu na ufanye istighfari kwa sana sana sana. Ndoto nambari tatu, atiblu waraqas fil manami. Ndoto hii pia si nzuri, ukaota ngoma inapigwa usingizini, lakini na wewe pia unacheza. Wanazuoni wengi wakasema ndoto hii inaashiria kwamba unaweza ukaingia katika maasi makubwa ya kumwasi Allah jalla jalalu. Allah tuepushe na hilo. Au unaweza kupata mitihani mingi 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 ambayo inahusiana na kuto kumtii Allah jalla jalalu. Kwa hivyo hii pia ni ndoto miongoni mwa ndoto ambazo si nzuri, ukiziota inatakiwa ujikinge kwa Allah na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndoto nambari 4, ishti'alun naru fil manami. Ikiwa umeota usingizini unaona moto unawaka, yaweza kuwa moto ule unawaka katika nyumba yako, yaweza kuwa moto huo umetoka sehemu ya pili unakuja kwako, au umeona kwa jirani, ili mradi tu umeona moto unawaka, aidha unaunguza nyumba yako au unaunguza mali zako au unaunguza familia yako au unaunguza watu wa karibu yako. Ukiona ndoto hii, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ndoto hii si nzuri, inaashiria utapata balaa kubwa, utapata mitihani mikubwa. Inaweza kuwa ukapata misiba, inaweza kuwa ukapata mitihani katika mali zako, katika watoto wako, katika familia yako na watu wako wa karibu. Kwa hivyo usimwambie mtu yeyote, jikinge kwa Mwenyezi Mungu, omba msaada kwa Allah jalla jalalu. Lakini pia ndoto nambari 5 na ya mwisho ni ru'yatu al-aqarib wa thaabin fil manami. Ndoto hizi za kuota nge na kuota bweha usingizini. Basi ukiota wanyama hawa, kuota nge, kuota na bweha. Bweha wanafahamika ni wanyama fulani wako wanafanana na mbwa. Sasa ukiwaona hawa usingizini, ukiwa unawaota mara kwa mara hawa, ukiwaota hawa basi jua tadullu Indaka aduun, inajulisha kwamba kuna adui anayekufuatilia. Tena adui huyo ni wa karibu sana sana sana, inaweza kuwa anatoka katika familia yako au katika ndugu zako. Ukiona unaota nge usingizini, wanyama hawa thaabin, unawaona hawa mbweha hawa, basi ujue kuna uadui mkubwa ambao unakufuatilia kwa ukaribu sana, na huenda mambo yako yakaharibika muda wote. Kwa hivyo hii pia si ndoto nzuri, haitakiwi umwambie yoyote, bali fanya istaadha min Allah, jikinge kwa Allah jalla jalalu, lakini pia kuomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala, yaweza kuwa akakuondolea huo mtihani ambao unao. Hizi ndiyo ndoto tano ambazo ukiziona basi haitakiwi kumhadisia mtu yoyote, yatakiwa uchukue hatua kwa kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.